Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Bilioni 20 Mwarabu atoa bilioni.
Okay. Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika channel ya Vumbua TV ambayo ni TV kubwa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, inakuletea michezo na vitu vingi sana hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Leo tupo katika studio zetu za Vumbua TV tukiwa na jamaa anajiita Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima tukiwa naye kwa foni, tukiongea naye, tukimdadisi mambo mengi na akitujulisha mengi sana. Lakini kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare habari zetu ambazo zimekujia sasa hivi na breaking news baada ya mpira wa jana wa Azam na Simba Sport Club, baada ya Kagere kufunga goli hilo, Mrwanda Haruna Niyonzima anajileta tena kwenye timu ya Yanga Sport Club kwamba lazima arudi ligi kuu ya Tanzania bara. Habari zilizojiri sasa hivi ni kwamba Haruna Niyonzima tuliwaambia kwamba amesaini mkataba wa miaka 3, lakini sasa iliyopo ni kwamba chini ya kapeti nao Simba wanamnyemelea huku. Lakini vile vile bila kuongea mengi sana, tupo ndani ya Vumbua TV studio tunamwangalia Haruna Niyonzima jinsi anavyorudi Yanga. Haruna Niyonzima, kisa cha kusajiliwa Haruna Niyonzima Yanga Sport Club ni kwa sababu ya kitu kuona kwamba baada ya kuondoka Ajibu, Ibrahim Ajibu alivyoondoka kwenda Simba, Haruna Niyonzima anajikuta pale Yanga hakuna mtu atakayemzuia kupata namba, japokuwa umri wake umeenda. Hapo vile vile wachezaji wa Haruna la Ibrahim Ajibu kwamba ni bado Ibrahim Ajibu sasa hivi pengo lake litazibiwa na Haruna Niyonzima baada ya Yanga kwenda Simba, baada ya Simba kwenda Yanga, au mashabiki wa Yanga kuisuzia Yanga kwamba wanachukua wachezaji wao, lakini sasa hivi imeonekana ya kwamba Haruna Niyonzima na Ajibu ndio watu watakuwa wanabadilishana Simba na Yanga. Ukianza kuangalia Simba wakati wanamchukua Haruna Niyonzima, Ajibu akaenda Yanga. Yanga wakati anachukuliwa Ajibu, Haruna Niyonzima kaenda Simba. Katika mambo yote kwa yote, habari hizi tumezikusanya kupitia Vumbua TV na habari za ukweli ni kwamba Haruna Niyonzima amalizana na Yanga ili aweze kuwa mlisi wa Ibrahim Ajibu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yeah.